Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, amani ya Mungu na rehema zake na baraka ziwe kwenu. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Sala na salamu zimwendee Bwana Mtume. Mimi niwashukuru kwanza Watanzania wote, niwashukuru sana. Niwashukuru Watanzania mnaotusapoti mlioko nje na ndani ya nchi. Mwenyezi Mungu akutieni moyo, akutieni nguvu. Niwashukuru mababa askofu na wachungaji wamekuwa wakinipigia simu kunitia moyo, kunifariji na kuniambia tuko pamoja. Nawashukuru sana, tuendelee kuwa pamoja kwa sababu ya nchi yetu na taifa letu. Niwashukuru wahadhiri, wahubiri wa dini ya Kiislamu na mashehe akiwemo mdogo wangu Bakonzi. Nikushukuru sana, maarufu kama Ibrahim Bakonzi. Nikushukuru sana Bwana Ibrahim, umeonesha udugu wa kiimani na uzalendo uliotukuka. Wewe ni kafu na ninakujua ni kiongozi wa chama cha wananchi kafu, lakini kwa sababu ya nchi, sio kwa ajili ya kafu, kwa ajili ya taifa na Tanzania. Ibrahim Bakonzi ukanipigia simu na kunipa pongezi na kuniambia kwamba tuko pamoja, tutetee taifa, sio tutetee chama, tutetee taifa. Nikushukuru mdogo wangu Shabani Muhoro, tuliishi yote Nairobi vizuri. Ukanipigia simu kwamba kuna baadhi ya watu niliwaambia wakasema hapana, lakini wewe ukasema wewe ni Muislamu, wewe ni Mtanzania, wewe ni Mwafrika. Ulinipa mambo matatu, ukasema kwa hili mimi siwezi kumwacha Mwaipopo peke yake, nitasimama naye, na umeniomba, tumekubaliana tufanye kikao ili tuweze kutengeneza nguvu ya pamoja kuweza kutoa elimu iliyokuwa bora kabisa kwa Watanzania itakayotuunganisha kuondoa chuki za udini, chuki za ukabila, chuki za ukanda. Mungu akuwezesheni. Sasa leo nataka niseme kidogo sana leo, kidogo sana kuhusu makamu mwenyekiti. Amekuwa msema ovyo. Makamu mwenyekiti wa Chadema anaitwa Saidi sijui Mohamed sijui Saidi nani yule. Juzi akiwa Mbeya pale uliposimama mimi kwetu pale, ndio nyumbani kwetu hasa mkoa ule. Nimekulia pale Sokomatola pale Ghana pale ndio nimekulia pale. Kushangazi yangu alikuwa anaitwa Monica Mwaipopo, ndio amenilea pale juu pale Ghana. Kina Tom to London, Tom to London maarufu kama Tom to London ni kaka yangu marehemu, alifia nje huko Uingereza, tukaleta maiti. Kwa hiyo ni ndio nyumbani kwetu. Bahati nzuri ulipokuwa ukinitaja watu wote pale walikuwa wanakuangalia kwa sababu wananijua. Mwanjelwa yote ndio ilikuwa viwanja vyetu vya kucheza, Sokomatola pale, Sai ndio maeneo yetu ya kujidai, uzunguni kule. Sasa labda niseme kitu kimoja, umenibomoa, umesema shekhe sio cheo cha kidini. Aya, tukikuuliza shekhe ni cheo cha kinini, cha kisiasa? Angalia eti ndio Muislamu. Shehe ni cheo cha kisiasa. Tunaposema shekhe, shekhe ni neno la Kiarabu ambalo linatokana na mtu mwenye elimu ya dini ya Kiislamu anaitwa ulama au mwanachuoni. Unaweza kwa heshima ukamwita shekhe. Shekhe ni mtu mwenye umri. Sasa unaposema mimi sina umri, unajua umri wangu? Mimi mtu mzima, nimeshapita miaka 40. Wewe unafikiri nitajifanya kijana kama wewe unavyofanya mambo huko mbele? Wacha leo tuyaseme yote. Jana kuna watu wetu wako ndani ya Chadema wamekufuatilia, wamekuona eti wewe ndio kiongozi. Bwana Saidi, wewe ndio kiongozi. Na mimi nashangaa watu wa Chadema mnasema hawa ndio viongozi magalasa hawa. Wewe Bwana Saidi unajifanya Mzanzibari, si mnafiki tu wewe, unajitambua. Wewe ulipokuwa jana Mbeya, guest uliolala nimeambiwa na kuelezea ukweli kwa dini ya Mungu. Guest umelala jana na mwanamke eti ndio kiongozi. Kumbe wazinifu. Mnazochukua hizi pesa za matone matone, mnachukua vimada kila mnapotembea mnalala nao mnakumbatia. Sasa wewe ndio kiongozi au ndio Muislamu? Umelala guest, umelala na kimada. Umenielewa maana? Na nimeletewa habari zote za kwako. Jambo la pili, jana ulikunywa bia. Ni mlevi na kujua vizuri, na watu wameniletea habari hizo kwamba ulikunywa. Labda hao wenzako ndio wanadanganya, lakini wenzako ndio wameniletea habari. Jambo la tatu, Bwana Saidi, wewe jana ulikula nguruwe wewe Mbeya Kitimoto. Unataka ukatae? Habari zako zote tunazo. Umekula kitimoto jana, walikuwa wanakujaribu Wanyakyusa, ukakutafutia na mama wa Kinyakyusa ukapumzika naye guest. Unataka ukatae hilo? Mbona hilo wewe ulisemi? Sasa mimi sikutaka kulisema hilo kwa sababu hilo ni jambo lako wewe binafsi. Ni la kwako wewe binafsi, unajiona kijana. Mimi sio kijana.
Huko nishatoka, ni mtu mzima, ni kiongozi wa kidini, ni mhubiri wa dini, ni Islamic preachers, ni mhubiri mkongwe. Toka wakati huo tunafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Na nimeshaingiza mamia kwa maelfu watu katika dini ya Mungu. Hata hao Wakristo walionao na kushangaa wananijua Mwaipopo ni mhubiri. Hata hapo Mbeya nimeshakaa, nimefanya maneno ya Mungu. Kaulize msikiti mkubwa wa Ijumaa pale stendi ya zamani. Ule msikiti uliojengwa na mzee Ali Haji Ali Hassan Mwinyi na mchango wake katika ule msikiti. Uliza, nimeshaongea mara chungu mzima mle. Msikiti wa Sokomatola huu mdogo hapa nimeongea. Hapa Mwanjelwa Mafiati hapa kwenye kona hapa. Msikiti wa Answari Sunna ule nimezungumza. Mama John huku kuna msikiti nimezungumza. Kwa mimi ni mhubiri wa dini, mimi ni shekhe, ila ungesema si mwanachuoni, nakubali mimi sio mwanachuoni. Mimi si mwanachuoni wa Kiislamu wala ulama. Sipo kwa kutafuta utukufu au kutafuta vyeo, la, nipo kwenye kutenda haki. Sasa nilishangaa kuona kwamba unanijadili mimi badala ya kujadili agenda. Unajua watu wanashangaa sisi tunajadili Mwaipopo badala ya kujadili agenda, wanaambia Mwaipopo mtu wa hovyo, haingii msikitini. Mimi nasali. Unamtaka mufti anikamate? Toka lini uliwahi kusikia mufti anakamata watu? Toka lini uliwahi kusikia mufti anakamata watu? Mufti akamati watu. Kazi ya mufti ni kufundisha watu dini. Na dini ameshanifundisha mimi mufti. Kamuulize Sheikh Abubakar Zubeiri, mimi ni mufti wangu, ni kiongozi wangu, ni shekhe wangu, kanifundisha baadhi ya maneno ya Mungu. Wallahi nenda kamuulize. Ni mtu ninayemheshimu na ananiheshimu na ananijua. Sasa maneno unayosema hayo ni maneno pumba. Sasa nikakushangaa, badala ya kujadili hoja na pointi, mimi nimesema Chadema ndio mna organize maandamano haya na vurugu, sio maandamano. Maandamano tumesema ni haki ya kiraia. Kwenye katiba yamo maandamano, mimi ninayo katiba hapa. Tunaruhusiwa kufanya maandamano, lakini maandamano yawe na kibali, yawe na kiongozi, yajulikane yameundwa na taasisi gani, ni chama cha siasa au kikundi cha dini au kikundi gani. Ya kwenu hayana kibali, sio maandamano, ni vurugu, ni uhuni, ni vurugu, ndizo nilizozisema. Sasa nashangaa CCM hawakujibu, CUF hawakujibu, NCCR hawakujibu, ACT Wazalendo hawakujibu. Nyinyi mmekuwa kimbelembele. Najiuliza, inaonekana nyinyi tu ndio mlioandaa haya, kumbe ni nyinyi kweli mliandaa. Mngekuwa sio nyinyi, msingekuwa front line kujibu. Nikasema yeyote atakayetoka, tunao vijana, na kweli vijana tunao wa kutosha kabisa, watanyakua nyakua siku hiyo. Mkitoka watakula sahani moja na nyinyi. Yaani ninakwambia ni kabisa, wala msisubutu, msisubutu kutoka. Jana nimemsikia H, sijui alikuwa H kama sasa, anasema no Golugwa, naibu katibu mkuu, anasema maandamano yetu tukiandaa hakuna atakayeyazuia, lakini hayo yanayoandaliwa, jibuni hoja serikali, wasikilizeni. Sasa wewe mbona ndio umekuwa msemaji hao walioandaa? Si tunajua mchezo mnaocheza. Yaani nyinyi mko juu, mmeshusha ajenda chini. Mmewatafuta vijana, mmewaandaa, mnawapa maneno, mnawachochea, mnawawezesha kila kitu. Alafu huku juu mnasema sio sisi. Kama sio nyinyi, simameni mseme hivi. Tunalani maandamano yanayoandaliwa na wanaharakati, hatuyaungi mkono, hatuyasapoti na hatuyataki. Semeni hivyo kama kweli sio nyinyi. Mkisema hivyo tasema kweli sio nyinyi, nyinyi wanaume mnastahili sifa. Ni kweli wanasiasa. Lakini hamsemi hivyo kwa sababu ni nyinyi. Sasa hii ndio agenda. Agenda mara mmemtoa Ima wa Chalinze, no wa Chalinze anavuta shisha, Maria Sarungi huyo. Sasa Maria Sarungi, ile kuvuta shisha ni jambo lake mtu binafsi, ni lake yeye binafsi, sio jambo la kijamii. Tunazungumzia nchi, hatuzungumzii Yona wa Chalinze, tunazungumzia nchi. Mwaipopo, Yona, wewe, Mbowe, nani, ni watu wadogo katika nchi. Tunajadili nchi, taifa, Tanzania. Sasa unatutolea si mtu anakula shisha, kwani si amekula yeye? Amevuta, amelazimisha mtu avute shisha. Sasa na mimi nataka nieleze, kama unaeleza mambo ya watu, wewe Bwana Said Mohamed, makamu mwenyekiti wa Chadema, ukiwa Mbeya jana umekula nguruwe, umekula bia, umelala na kimada guest. Sasa wewe je, tuyaeleze hayo? Tuyaeleze.
Mambo yako wewe binafsi. Mimi kanitoa yule dada yenu yule nani yule? Yule muhuni yuko Nairobi, Hilda. Kanitoa eti ninakunywa pombe, ninakula nguruwe na chupa ya pombe iko pembeni, nasubiri ipoe ile bia huku nakula kitimoto, nimevaa kanzu. Ni kama yule mtu ni mjinga sana. Hivi Dar es Salaam hii mimi Mwaipopo nani asiyenijua? Hii Dar es Salaam nani asiyenijua Mwaipopo? Baa gani nitaingia Mwaipopo niagize nguruwe huku nimevaa kanzu? Bora hata ungenitoa nimevaa kama hivi kiraia. Nimevaa namna hii. Kidogo watu wangeaje. Lakini ingie ba nimevaa kanzu, nile nguruwe. Waislamu kwa Wakristo wasinipige picha live hapo hapo wakazirusha. Uje picha utengeneze wewe kuedit, alafu utengeneze. Sasa huu ni uongo wa kitoto. Na nataka nikwambie nilivyokuwa Mkristo mimi na tukueleza na Mungu ni shahidi, wallahi na hapa, na hiki ni kiapo kikubwa, unafikiri unajua. Toka nimezaliwa nguruwe niliwahi kuonja Mbeya wakati niko mdogo, ilinishinda. Nikiwa Mkristo nilionja Mbeya, ilinishinda, na Mungu anisamehe. Sijaikula tena nguruwe. Sasa nje nile nguruwe nikiwa Muislamu tena nimevaa kanzu, yaani nizalilishe dini yangu, nijizalilishe na mimi, nizalilishe na vazi tukufu la kanzu. Na akili mimi? Mimi ninazo akili za kutosha. Msitutue kwenye hoja. Tunadili na maandamano. Maandamano ni halali, lakini tunazungumzia vurugu. Tarehe 7 mwezi wa 7 mkikanyaga barabarani, kama mtatoka watu 200, mtarudi mkiwa mnatembea watu 20, wengine wote miguu tunaondoa. Na kuelezeni tutagonga nondo miguu mpaka mtakaa chini, mtapiga poo nyinyi wenyewe. Kwa hiyo mimi ninachokuombeni kwamba msisubutu, vijana wapo, vikundi vipo, vitanyakua. Mtu ananiambia kwani wewe polisi? Mimi sihitaji kuwa polisi, mimi ni raia mwema. Unajipendekeza, nijipendekeze kwa nani? Sina sema kujipendekeza, ila mimi nasema ukweli. Nijipendekeze kwa nani? Ili iwe ni kujipendekeza. Ili iwe nini? Nimetumwa, nitumwe na nani? Nyinyi ndio mnatumwa na wazungu. Na mapesa mlitumiwa, Mnyika amethibitisha. Karibuni 1 billion mnatumiwa, mnahonga honga vijana. Mimi nitumwe na nani? Au umepewa mapesa, pesa gani umepewa? Angalia ofisi. Kila siku nasema hivi, aliyepewa pesa ofisi inaweza kuwa namna hii? Wewe unacheza na pesa. Kazi ya pesa ni mambo matatu: kula vizuri, kulala pazuri, kuvaa vizuri. Sasa hivi mtu aliyepewa pesa anaweza kuwa namna hii? Shati anavaa kwa wiki mara wiki nzima. Hivi mnacheza na pesa nyinyi? Mnacheza na pesa. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba sisi ni raia. Walioharibiwa mali siku ile ni raia. Na kama nyinyi wa kweli, kuna mchungaji mmoja ninaye humu kwenye simu yangu anazungumza wazi kabisa, haki ya Mungu. Mchungaji nani yule Kabuguru, sijui mchungaji nani, amezungumza, anawaambia watu kabisa kabisa, anasema wazi bila kuficha kwamba chomeni vituo vya polisi, chomeni petrol station, chomeni mashule. Sasa kwa akili ya kawaida mimi unaambia mtu achome kituo cha polisi, mimi nikuache? Wakati polisi yule ndio ananilinda mimi. Kwa nini nisimsaidie polisi kukudhibiti wewe? Na angalia tulivyokuwa pumbavu, ni watu wajinga sana. Watanzania tunakwenda kubaya baadhi yetu. Juzi nimeona RPC kamanda wa mkoa wa Tabora amefariki. Lema anafurahi, anafurahi kamanda amekufa. Na anawaambia Tanzania wanao kumbe na wao wanakufa. Sasa wewe Lema, ngoja tukuulize, kwani wewe ufi? Mpaka ufurahia kamanda amekufa, wewe ufi? Na kwa nini uingize chuki kwa polisi? Wewe ni mhalifu. Cha polisi adui yake mhalifu. Hivi kwa akili ya kawaida nchi isingekuwa na polisi tungekaa sisi? Kazi ya polisi ni kuzuia wahalifu. Na kama umefanyika kukamata wahalifu, ndio kazi ya polisi, kutulinda sisi raia na mali zetu. Sasa wewe kwa nini nyinyi Chadema muingize chuki hivyo na polisi? Kuna nini wanachowakela wa polisi? Polisi ni chombo kizuri dunia yote na polisi. Hata nyinyi mkitawala polisi watakuwepo. PGO ni hii hii, kanuni na taratibu za polisi ni hizi hizi, combat ni hizi, silaha ni hizi hizi. Kwa nini mchukie polisi? Kuna nini?